Katika maisha yako, ukielekezwa mahali pasipokuwa sahihi, ukifuata hayo maelekezo ni lazima upotee. Kwenye maisha yetu kuna wakufunzi wengi wanaotufunza katika maisha yetu. Kuna walimu wengi ambao wanatufundisha katika maisha yetu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafundisha mafundisho ya kweli, lakini pia kuna watu ambao wanafundisha mafundisho ya uongo. Sasa ukipata mwalimu ambaye anakufundisha mafundisho ya kweli, ukayasikiliza kwa makini yale mafundisho ya kweli na ukayafuata yale mafundisho ya kweli, ni lazima utafanikiwa katika maisha yako. Lakini kama ukamfuata mwalimu ambaye anakufundisha mafunzo ya uongo, ama ukamfuata mtu ambaye anakupa maelekezo ya uongo, na yale maelekezo ya uongo ukayaamini na ukayafuata yale maelekezo, ni lazima tu utapotea, hautafika mahali ambapo unapaswa kufika. Kwa hiyo katika maisha yako, unapokuwa unafundishwa na mtu, unapokuwa unaelekezwa na mtu, ni lazima uwe makini kusikiliza, kuchambua kilicho kizuri na kuacha kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo katika maisha yako ni lazima uwe makini na maelekezo yako. Sio kila maelekezo na sio kila maneno ambayo umeambiwa na watu ambao wamekuzunguka ama watu ambao unawaamini ni ya kweli. Kwa hiyo kuna maelekezo mengine ambayo umeelekezwa sio ya kweli, na watu wengi sana wamekwama kwenye maisha yao ni kwa sababu tu ya kufuata maelekezo yasiyokuwa ya kweli. Kuwa makini na maelekezo unayopewa na marafiki zako au unayopewa na watu wako wa karibu. Yakiwa ya kweli yatakuinua, yakiwa ya uongo yatakupoteza.